Bismillahi rrahmani rrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin wa sahabatihi al-akhyar al-muntajabin wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu yangu mtazamaji na mfuatiliaji wa video zetu hapa Abjad Academy, tunaendelea na darasa letu la tatu linalozungumzia maarifatul insani nafsa, yaani mwanadamu kuitambua nafsi yake. Na katika darsa la pili tuliweza kuishia katika utukufu wa kibinadamu. Wakati huo tukiisoma aya ya 6 mpaka ya 8 inayopatikana katika Suratul Infitar, ambapo Allah Subhanahu wa Ta'ala anatufunza katika aya hizi ya kwamba al-insan lam yujid nafsahu wa lam yakhtar aslahu wala wiladatahu wala jinsahu wala zamanahu, ya kwamba mwanadamu si yeye mwenyewe aliyeiumba nafsi yake kwa chaguo, wala si yeye mwenyewe ambaye amechagua atokee katika asli gani, awe Mwafrika, awe mzungu, awe Mchina, awe Muhindi. Hilo mwanadamu hakuchagua, wala hakuchagua mwanadamu mazazi yake, azaliwe muda gani, siku gani, azaliwe na wazazi wa aina gani, katika hali ya uzima wa viungo au ulemavu. Hakuchagua hilo mwanadamu. Wala mwanadamu hajachagua atokee katika zama zipi miongoni mwa zama zilizopo duniani, ni zama za kina Nabiullahi Yunus alayhi salam, au aje katika zama zetu hizi za bwana wetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mwanadamu hilo hajachagua. Tukajifunza ya kwamba kwa namna hii aya hizi za Qur'anul Karim zinatufunza kutofanya ubaguzi wa aina yoyote, ya kwamba hakuna kabila lililoko ambalo ni bora zaidi kuliko makabila mengine, wala hakuna mtu ambaye ana utukufu wa kibinadamu kushinda wengine, isipokuwa wale ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amedhihirisha ya kwamba wao ni watukufu kuliko wengine. Lakini katika hayo tukaisoma aya inayosema walaqad karramna bani adama wa hamalnahum fil barri wal bahr warazaqnahum min at-tayyibat wafaddalnahum ala kathirin mimman khalaqna tafdhila. Hapa ni katika kujikumbushia mada iliyotangulia ya kwamba mwanadamu yeyote ambaye yeye asili yake ni kutoka kwa Nabiullahi Adam alayhi salam, Allahu subhanahu wa ta'ala qad karramahu, huyo kamtukuza, awe ni Mswahili, awe ni mzungu, awe ni Muhindi, awe ni Mchina, awe ni lakini huyo Allah subhanahu wa ta'ala kamtukuza. Lakini pia walaqad faddalahu, lakini pia amemfadhilisha na kamfanya bora juu ya viumbe wengine, maadamu mtu huyo ataishika ile njia ya kufikia utukufu wake, ataishika ile njia ya kufikia ukamilifu wake wa kibinadamu, basi utukufu huo ataupata vilivyo. Kwa hiyo ubaguzi ambao unafanyika duniani, baadhi ya mataifa kuwa wao ni bora zaidi kuliko wengine, na hivyo kufikia kuwanyanyasa, kuwadhalilisha, wakati mwingine hata kuwaua, kupokonya ardhi zao na mali zao. Haya yote yanatokea kwa sababu mwanadamu Lam ya'rif nafsahu, bado hajaitambua nafsi yake, bado hajaitambua nafsi yake. Kwa sababu yoyote ambaye anaitambua nafsi yake hawezi kufanya maharibifu ya aina yoyote, hawezi. Tulinukuu hadithi ya Bwana Mtume inayosema alqayisu man dana nafsa wa amila lima ba'da almaut, mtu mwenye akili timamu, mtu anayejitambua ni yule ambaye anaichunguza nafsi yake na akafanya yaliyo baada ya kufa kwake ili yampe nusra. Sasa ukaona mtu matendo anayoyafanya ni hatari ya kule anakokwenda, ni maangamizi ya kule anakokwenda, ni matendo ya kumwekea vikwazo katika maisha yake ya kesho akhira. Mtu huyu bado lam yaarif nafsa, bado hajaitambua nafsi yake. Kwa hiyo leo insha Allahu taala tunakwenda kusoma aya ya Qur'anul Karim, kisha tuiangalie jinsi ilivyofasiriwa inayosema sanurihim ayatina fil afaqi wa fi anfusihim hatta yatabayyana lahum annahu alhaq awalam yakfi birabbika annahu ala kulli shay'in shahid. Almaana alawaliya, Qur'an hii aya hii inasema sanurihim ayatina fil afaq, tutawaonyesha aya zetu, dalili zetu, ishara zetu za kututambua sisi, fil afaq, katika ulimwengu, jinsi watakavyoona nidhamu za ulimwengu. Jua kila siku linatoka mashariki na kuzama magharibi, pamoja na mwezi, pamoja na nyota na mengineyo, wayaone haya kuwa ni nidhamu ya kipekee, na tangia wanazaliwa mpaka wanafikia ukongwe, jua halijapatapo kubadilika kutoka magharibi kuelekea mashariki, au nyota au mwezi vikawa vinapishana na jua katika mwelekeo. Tutawaonyesha ishara zetu katika ulimwengu, tutawaonyesha maajabu ya bahari, mito pamoja na maziwa makubwa. Tutawaonyesha kuhusu maisha ya wanyama mbalimbali, tutawaonyesha kuhusu maisha ya mimea mbalimbali, lakini tutawaonyesha kuhusu yale yaliyomo chini ya ardhi. Sanurihim ayatina fil afaq, tutawaonyesha ishara zetu katika ulimwengu. Wa fi anfusihim, na katika nafsi zao wenyewe, si tu katika ulimwengu, hata ndani ya nafsi zao kuna ishara zetu sisi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunazo ishara zetu huko. Mimi nimeweka ishara za mtu akijichunguza vizuri, basi mimi anaweza kunitambua yeye mwenyewe tu, yamtosha. Maarifatul insan katika bu'di aljasadi, mwanadamu kuitambua nafsi yake, lakini katika pote na kipengele cha kiwiliwili, kwamba mwanadamu peke yake tu kiwiliwili chake kinamtosha kumtambua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wanatuambia nini wafasiri? Wanasema hadhihi alaya laysat mujarrada da'watin ila an-nazar fil kaun au dirasati al-insan. Hii aya si tu kulingania katika kutazama ulimwengu au katika kumsoma mwanadamu, si hivyo tu. Wa innama hiya ayatun tuassisu tariqatan kamilatan fi binai al-ma'rifati wal yaqin. Hii aya hii si vinginevyo, inaweka msingi wa njia iliyokamilika katika kujenga maarifa na yaqin. Utaona Allah anasema hatta yatabayyana lahum annahu alhaq, baada ya kuutazama ulimwengu vizuri na kujichunguza mtu yeye mwenyewe vizuri, itafikia wakati itambainikia kuona ya kwamba kile kilichokuja na Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi ni haki na wala hakuna shaka ndani yake. Kwa hiyo aya inaweka msingi wa kina katika njia iliyokamilika katika kujenga maarifa na uyakini. Lakini pia fahiya tanqulu al-insan min al-mushahadati ila ad-dalala wa min ad-dalala ila at-tabayyun wa min at-tabayyun ila al-haqiqa. Hii aya ukiisoma vizuri utaona kwamba inamwamisha mwanadamu minal mushahadati bil ain, kutoka katika hali ya kutazama tu kwa macho akaona hii ni gari inapita, huu ni ng'ombe anapita, akaona hili ni jua linatoka mashariki linakwenda magharibi, ila dalala, kwenda kugundua dalili, ishara na utambuzi wa yale yaliyojificha katika jua. Anatoka kuliangalia jua mpaka anakwenda kubaini kumbe jua mwangaza wake unakausha nguo, kumbe jua mwangaza wake unasababisha mimea iweze kukua vizuri. Ila dalala, kwenda kwenye ishara ya kutambulisha kitu kingine kutoka katika hilo hilo jua. Aya inamhamisha mwanadamu minal mushahadati ila dalala wa minad dalala ila tabayyun. Lakini vile vile pia baada ya kubaini siri iliyojificha, mwanadamu anaingia katika pote la ubainifu, anabainikiwa ya kwamba si jua tu naliona linakwenda huku linazama huku, la, bali jua ni msingi wa maisha ya mwanadamu, bali jua ukiliondoa hakuna tena maisha ya mwanadamu. Ndio maana katika aya ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala anazungumzia kiyama, utaona katika moja ya ishara ya kufuta maisha ya binadamu ni kuliondoa jua. Idha shamsu kuwirat wa idha nujumu kadarat. Allah anasema pindi jua litakapokunjwa kunjwa na nyota zikafutwa, ishara ya kwamba jua likishakunjwa kunjwa na nyota zikishafutwa na maisha ya mwanadamu yatakuwa hakuna tena. Ni process. Kwa hiyo minadalala ila tabayun, kutoka katika utambuzi, kutoka kupata ishara na vielelezo vya utambuzi kumfikisha katika kubainikiwa kwa jambo. Wa minatabayun ila alhaqiqa, na kutoka katika ubainifu mpaka kufikia yakini na hakika ya kitu. Ni hii aya inafanya kazi hiyo. Wanachuoni wanasema aya imeanza kwa kusema sanurihim. Sanurihim imeanza na sin, na sin kilugha ni harfu tanfis, ambayo kazi yake yadullu kazi yake inafundisha kwamba kazi yake yadullu maana al-istiqbal, inajulisha maana ya kitu ambacho kinakuja kwa mbele, manake wakati ujao. Sayadhribu manake atapiga, sayashrabu atakunywa, sayajlisu atakaa, sataktubuna mtaandika, kwa sababu ya kuingia hii sin harfu tanfis. Lakini katika hii aya ina maana ya al-istiqbal wal-wa'd bi idhhari al-aya. Allah subhanahu wa ta'ala anaonyesha tukio la tokea mbeleni kidogo, lakini katika ahadi ya kuwabainishia ishara ya utambulisho wake Allah subhanahu wa ta'ala, na kwamba yale anayokuja nayo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam ni haq. Sanurihim, tutawaonyesha, ni wakati ujao, lakini ni ahadi Allah subhanahu wa ta'ala ameitoa. Na neno nuri, sanuri, nuri, hii ni fi'il mudhari', tena ni mazide, imezidi harfu moja. Ni sawa kusema yujlis. Yujlis ni kitendo cha fi'il mudhari kutoka kwenye neno jalasa, lakini imezidi harfu moja ambayo ni hamza. Na neno nuri imetoka kwenye neno raa, raa, lakini imeongezwa harfu moja ambayo ni hamza.
Kwa hiyo fi'il mudhari yake itasomeka yuri, nuri, turi. Nini wanasema nuri mina ruya, nuri yatokana na neno kuona, kuona kwa maana kuona kwa macho tu. Lakinahu huna, lakini katika aya hii la yaktasiru ala mujarradi nadhar bil ain, si tu ni kutazama kwa macho, la, hapana. Fal insan qad yara shay'a wala yafahamu dalalata, kwa sababu ni kawaida mwanadamu anaweza akakiona kitu kwa macho lakini asitambue siri iliyojificha ndani yake. Kitu cha pili kutoka kwenye hicho kitu, yeye anatambua nini? Mwanadamu anaweza, mwanadamu anauona mti umetoa matunda, lakini dalala ya kujulisha tunda nyuma ya tunda kuna nini hajui, hajui. Kwa hiyo al-insan qad yara shay'a wala yafahamu dalalata, mwanadamu anaweza akakiona kitu na asikijue undani wake. Kwa hiyo aya haikusudii arru'yatu bil ain, kutazama tu kwa macho fahasbi ikawa ni basi, la. Wa hadha yalfitu ila anna al-insana qad la yudriku jamia al-haqa'iq daf'atan wahida, na hii inafafanua wazi ya kwamba mwanadamu qad la yudriku jamia al-haqa'iq, hawezi akavidiriki vitu vyote daf'atan wahida, kwa mkupuo mmoja, yani vitu vyote akavitazama hapo hapo na hapo hapo kashavifahamu, kashajua dalala yake, kashapata tabayun, kashapata na hakika kwa vitu vyote. Hapana, haiji hivyo. Bal qad taktashifu lahu alhaqaiq bitadrij min khilali tajruba wataamul wa tarakumi alma'rifa, bali mwanadamu qad taktashifu lahu alhaqaiq, hakika za vitu, undani wa vitu, mpaka kupata yakini katika vitu hivyo kwamba hivi sasa usawa wake ni huu, inampembukia, inamvumbukia bitadrij, kwa kidogo kidogo, hatua baada ya hatua, min khilali tajruba, wakati mwingine ni kwa kufanya majaribio, kama ambavyo tukisoma umeme umpatikana vipi katika physics tunafundishwa kwamba Isaac Newton alifanya majaribio zaidi ya mara moja mpaka kupata uhakika umeme kuwaka. Kwa hiyo taratan bitajruba, kuna wakati ni kupitia majaribio, wa taratan bitaamul, wakati mwingine ni kupitia tafiti na upelelezi, wa tarakumil maarifa, pamoja na kukusanya maarifa mengi yanayohusiana na kitu hicho. Hapo ndo mwanadamu anaweza akagundua siri ya yale yaliyojificha ndani yake. Lakini tukumbuke ya kwamba siri inazungumziwa hapa, sanurihim ayatina fil afaqi wa fi anfusihim, tutawaonyesha ishara zetu, tutawaonyesha siri zetu katika ulimwengu kwa uwazi kabisa na ndani ya nafsi zao. Kwa hiyo mwanadamu hatayo nafsi yake hawezi kuijua kwa mara moja, itamhitajia hatua na safari na mipango ya kwenda kuisoma nafsi ili kusudi aweze kujitambua kwa kina yeye ni nani na ulimwengu ni nini na yupo hapa kufanya nini na asili yake imetokea wapi na ukomo wake utakuwa ni upi, ni upi ujumbe atakiwa aufuatilie ili apate salama. Akiweza kuyajua hayo, mwanadamu huyu atakuwa amefikia nusu ya kujitambua. Akiyatekeleza anakuwa tayari amejitambua kamili. Kwa hiyo kuonyesha ya kwamba mwanadamu maarifa anayapata kidogo kidogo, ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema sanurihim, tutawaonyesha. Manake wataziona ishara zetu taratibu taratibu, nje yao na ndani yao, mpaka itawabainikia annahu alhaq, ya kwamba hiyo ni haq. Neno al-afaq limefasiriwa ya kwamba tushiru ila al-alam al-khariji al-wasi', Fil kaun min dhawahir wa ayat, falinsan yastati'u an yata'ammal fi ittisa'i lkaun. Al-afaq ni ulimwengu ambao tunauona, hiyo ndo al-afaq. Ukigeuka hivi unaona vitu, ukigeuka kulia unaona vitu, ukienda zako nyuma unaona vitu, mbele yako unaona vitu. Hiyo ndio al-afaq, kutoka juu mpaka chini. Ukisikia al-afaq, hiyo ndio maana yake. Kwa mwanadamu atasoma sasa vile ambavyo vinamzunguka, humo kuna ibra kubwa. Hapo mwanadamu ataweza kupeleleza ittisaul kauni, jinsi ulimwengu ulivyokuwa mkubwa, na kila anavyokwenda anaona hamalizi. Ukienda baharini unaona kana kwamba wingu liko pale, nikienda nitaligusa, lakini kadri unavyokwenda hauwezi kulifika kabisa. Atajifunza intidhamu dhawahir, lakini ataangalia jinsi nidhamu za kiulimwengu zilivyo. Taaqubi llaili wan nahar, mwanadamu ataangalia jinsi mchana na usiku unavyopishana. Tazama watu wamepeleleza mpaka wameweza kutengeneza saa kutoka saa 1 mpaka 12, 12 mpaka asubuhi, watu wamezitengeneza saa. Tazama wanadamu wamegundua vitu mbalimbali kama satellite na kadhalika, ni kwa sababu ya taaqubi llaili wan nahar na intidhamu dhawahir. Lakini alhaya wal maut, mwanadamu pia atajifunza kuhusu kufa na uhai upoje, atajifunza ikhtilafu almakhluqati, jinsi viumbe vilivyo tofautiana tofautiana. Tazama hata wanadamu, silka yao ni moja, asli yao ni moja. Kuna vitu ambavyo ni mushtarak baina yao kuonyesha ule ubinadamu ulivyo, lakini pia wanatofautiana rangi, lugha, urefu, wembamba, kucha, vidole, nywele, wanatofautiana. Kwa wanadamu pia wao wenyewe kwa wenyewe, si tu fil afaqu, katika ulimwengu, la hata wewe mwenyewe ukijirejesha katika nafsi yako utaona kuna utofauti na mtu mwingine. Lakini alqawanin, mwanadamu atajifundisha kanuni allati tantazimu biha almawjudat, kanuni ambazo viumbe anavyoviona vilivyomzunguka jinsi vinavyokuwa na nidhamu maalum. Tazama ng'ombe anakula majani, mkuti ng'ombe amekamata nyama anakula. Tazama simba, kazi yake ni kuwinda, haitakuja simba yeye ndio imegeuka swala amle simba, la, nidhamu ni ile ile. Kuna wanyama usiku ndo wanaamka, mchana wanalala, na kuna wanyama mchana ndo wanafanya harakati, usiku wanalala. Hiyo ni nidhamu ya kiulimwengu. Sanurihim ayatina fil afaq wa fi anfusihim hatta yatabayyana lahum annahu alhaq, tutawabainishia. Sasa huo walikuwa tunauelezea ulimwengu tu wa nje, lakini kuna haja ya kuelezea sasa ulimwengu wa ndani. Mwanadamu ndani yake kuna ulimwengu, kutoka katika hali ya uzima mpaka kuelekea katika hali ya ugonjwa. Tutakuja kufafanua vizuri watu waweze kujitambua insha Allahu taala. Hatta yatabayyana lahum annahu alhaq, hadhihi hiya laghayatu min at-ta'ammul li'annahu lam ta'ti al-aya bigharadhi al-mushahada wan-nazar ila al-alam al-khariji wa innama al-wusul ila at-tabayyun wat-tabayyun a'maq min mujarrad al-ma'rifa fahuwa waduhu al-haqiqa ba'da an-nazar wat-tafakkur wal-istidlal. Maneno matamu sana hayo. Tazama neno hatta tabayyana lahum annahu alhaq lilivyotafsiriwa, wanasema hadhihi hiya laghayatu min at-ta'ammul, hawakusema hadhihi hiya laghayatu min an-nadhar, la. Hii kipande hiki kinaonyesha ukomo wa kutafakari, wa kupeleleza na kutafiti, sio tu kutazama. La, kutazama ndio step inapoanzia. Taarifa zikienda kwenye ubongo, ubongo unataka kujua nyuma ya pili kuna nini. Liannahu lam ta'ti al-aya, kwa sababu hiyo aya haijaja bigharadhi almushahada, kwa ajili ya kutazama, wa nadhar, kushuhudia na kutazama, ila alalam, kutazama ulimwengu, alkhariji, wa nje, Wa innamal wusulu ila tabayyun, bali aya inakusudia ifikie katika kubainika, mwanadamu abainikiwe. Wa tabayyun a'maqu min mujarradi al-ma'rifa, na neno kubainika, kubainishiwa, neno kuwa wazi, maana yake neno hili ni pana zaidi kuliko maarifa aliyokuwa nayo mtu. Ukawa na maarifa lakini ukawa bado hujapata bayana. Bayana ni pana zaidi kuliko nini? Kuliko maarifa. Fahuwa wadhuhu alhaqiqa, kwa sababu bayana ndio inayoweka wazi uhakika wa kitu, baada nadhari, baada ya kutazama, watafakuri na kufikiri, walistidlali na kupatia dalili kitu hicho kwamba acha kitu hicho hakika yake ipo hivi. Kwa hiyo ipo haja ya kusoma ulimwengu, ipo haja ya kujisoma sisi wenyewe ili kusudi tuweze kufanya yale yanayotustahiki. Ipo haja. Katika kipande kinachokuja insha Allah tutakwenda kuingia sasa kuifafanua nafsi kama nafsi ya mwanadamu, kiwiliwili hasa cha mwanadamu, kutoka hali ya uzima kwenda katika hali ya mafsada, yani kwenye maslaha na mafsada. Kwa sababu narudia tena kusema maharibifu yanayotokea, matatizo yanayotokea katika ulimwengu, ufisadi na mambo mabaya yanayozuka zuka ovyo ovyo na kuzidi kukua kwa kasi, yote hayo tunasababisha sisi wenyewe baada ya kuwa tumeshindwa kujitambua na kujua nini tunatakiwa tufanye kwa ajili ya maslaha yetu wenyewe. Usikose darasa la 4, khairul kalam ma qalla wa dalla. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.